I hope uko poa na mambo yako yako vizuri kabisa. Leo nakuletea mambo machache tu kumuhusu rais wa Korea Kaskazini. Huyu wengi wanamfahamu kama rais mtata zaidi duniani, Bwana Kim Jong Un. Na mambo haya machache yanahusu maisha yake binafsi ambayo hadi leo yameleta utata kwa baadhi ya watu kuhusu kiongozi huyu. Hasa kuhusu siku, mwezi na mwaka ambao alizaliwa. Wengi wamekuwa wakibashiri bashiri lakini hawafahamu. Nikwambie tu kwamba mpaka sasa hakuna taarifa zenye uhakika zaidi kuhusu siku yake ya kuzaliwa, na kuna mijadala mingi kuhusu siku yake hiyo ambayo inakadiriwa kuwa ni kati ya mwaka 1982 au mwaka 1983. Dr. Edward Howell, huyu ni mhadhiri wa siasa kutoka chuo kikuu cha Oxford, aliwahi kunukuliwa akisema hivyo. Siku yake ya kuzaliwa inayodhaniwa kuwa ni Januari 8 ni siku ya kawaida kabisa ya kufanya kazi katika nchi ya kikomunisti, ambapo siku ya kuzaliwa baba yake Kim Jong wa pili huadhimishwa tarehe 16 Februari kila mwaka kama siku ya nyota ing'aayo sana. Na siku ya kuzaliwa babu yake Bwana Kim Jong Un, huyu anafahamika kama Kim wa pili Sang, Aprili 15 pia huadhimishwa kama siku ya jua. Ila maelezo mengi ya familia yake yamewekwa kwa siri. Mtaalamu mmoja wa Korea Kaskazini, Dr. Howell, aliwahi kusema Kim ana ndugu ikiwemo wakambo, mmoja wao Kim Jong Nam aliyeuawa mwaka 2017 huko nchini Malaysia. Baba yake Kim Jong Un aliadhiriwa kuwa na takriban wapenzi wanne tofauti, lakini mahusiano yake mara nyingi yaliwekwa nje na macho ya umma. Na mama yake ambaye alikuwa anafahamika kama Ko Yong-hui anadhaniwa alizaliwa Japan na alikuja Korea Kaskazini miaka ya 1960 kufanya kazi kama mcheza mziki. Hawa wanaitwa madansa. Alisemekana kuwa ndo aliyekuwa mwanamke kipenzi miongoni mwa wale wake wa Kim Jong wa pili kati ya wale wake wanne. Sasa mnamo mwaka 2018 picha za Ko Yong-hui zilizopigwa huko Japani alipotembelea mwaka 1973 zilipatikana, na gazeti la Korea The Times liliripoti kuwa Korea Kaskazini haijatangaza sana kuhusu Kim Yong-hui kwa sababu ya kazi yake kama dansa au mcheza muziki na historia ya familia hiyo ambayo inahusishwa na Japani pia. Hivyo taarifa ya kuzaliwa kwa Kim Jong Un, rais na kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, hakuna mwenye uhakika nayo, yaani haijulikani tarehe, mwezi au mwaka, ila watu wengi wanaikadiria tu. Na kuzaliwa katika nchi ya Japani ambayo ilikuwa imechukua peninsula ya Korea wakati wa vita ya pili ya dunia, kwa kawaida kungemshusha mtu kwenye tabaka la chini la kijamii, lakini kwa sababu aliolewa na Kim Jong wa pili, alikuwa na maisha ya anasa. Huyu namzungumzia mama yake Kim Jong Un, na maneno haya yalinukuliwa kutoka kwa Dr. Howell. Hadi sasa kiukweli hakuna taarifa rasmi zinazothibitisha ukweli kuhusu mke wa Kim Jong Un kuwa ni nani, ila tafiti nyingi ambazo zimefanyika huishia kudhani mke wake Kim ni Ri Sol-ju, ambapo hudhaniwa kuwa huenda alifunga naye ndoa mwaka 2009, lakini uthibitisho rasmi wa uhakika kuwa ndiye mke wake haupo. Kwa hiyo mpaka leo mke wa jamaa ni hajulikani ni nani, na watu wanajaribu kubabia babia tu kwamba atakuwa ni Ri Sol-ju. Kuhusu watoto wake Kim Jong Un, kiongozi huyu mkuu wa Korea wa Kaskazini, hadi sasa inasadikika kuwa ana watoto watatu, ila hakuna uthibitisho kuwa ni kweli, maana mtoto pekee ambaye amewahi kumweka wazi mbele za umma ni binti yake mmoja tu wa kuitwa Kim Jong Ae. Na taarifa za uvumi wa mimba ya mtoto huyo zilivuma mnamo mwaka 2016 baada ya mwanamama adhaniwaye kuwa ni mke wake Ri Sol-ju kupotea kwenye macho ya umma, na ni mwimbaji wa muziki kwa mujibu wa taarifa ambazo sio rasmi pia. Na inasemekana watoto wengine wa awali walizaliwa kati ya mwaka 2010 na mwaka 2013. Baadhi ya taarifa hizi chache kuhusu familia ya Kim zimejaribu kuweka wazi na nyota wa zamani wa mpira wa kikapu kutokea nchini Marekani Dennis Rodman, ambaye ni rafiki wa karibu wa Kim Jong Un, pamoja na Dr. Edward Howell, mhadhiri wa siasa katika chuo kikuu cha Oxford. Lakini hakuna taarifa zenye uhakika kuhusu familia yake mpaka sasa. Korea Kaskazini ni moja ya nchi duniani zenye utawala wa kipekee sana, kwani haifungamani na nchi mama nyingi sana ulimwenguni kama Marekani na zingine. Mambo mengi wanajiendesha wao wenyewe, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo Kim Jong Un kaamua kuiendesha nchi yake, kaamua kutumia ubabe mwingi. Hataki Marekani, Urusi wala Uchina Nao katika masuala haya yanayojulikana kama kidiplomasia. Na inasadikika kwamba tangu mwaka 2023 nchi hiyo inapitia misukosuko ya kiuchumi, hasa janga la njaa. Raia wengi wanaripotiwa kuwa wanakufa kwa njaa, lakini Kim hayuko tayari wala hafikirii kuomba msaada wa chakula kwenye mataifa haya jirani, na yeye yuko bize kutengeneza mabomu ya nyuklia ambayo yanamfanya kuogopwa na taifa lake kuwa tishio katika dunia. Ni hizo chache nimekupa kuhusu huyu jamaa na Rais Mbabe na dikteta tunaweza kumuita hivyo, Bwana Kim Jong Un ambaye ni korofi kweli kweli. Mimi ni Kalidushi, tukutane wakati mwingine.